Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Ili ujumuishwaji wa masuala ya jinsia uweze kufanikiwa, yapo mambo ambayo kama taasisi mtapaswa kufanya. Jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba anuwai za jamii inakuwa sehemu ya uendeshaji wa taratibu katika taratibu zenu za ofisi. Na hili litafanikiwa wote tukiwa na uelewa pamoja, kwa maana masuala ya jinsia, management wakawa na uelewa masuala ya jinsia, lakini vile vile watumishi. Kingine ni swala la mazingira wezeshi. Kwa ni wajibu wetu sisi kama viongozi, lakini pia management ya taasisi kuhakikisha kwamba kunakuwa na majengo ambayo yanafikika na yako jumuishi kwa makundi yote, kwa maana watu wenye ulemavu, jinsi zote, kila mmoja aweze kuzifikia huduma zetu. Mazingira wezeshi ni pamoja na kuwa na kuweka mifumo ya mrejesho. Kama ipo ina maana iimarishwe, na kama haipo tuhakikishe kwamba tunaweka mifumo ya mirejesho. Tuhakikishe kwamba kunakuwa na budget ambazo zinasimamia masuala ya jinsia, lakini pia masuala ya anuwai za jamii yawe ajenda ya kudumu katika mikutano yetu ya ndani na nje ya taasisi zetu.
Katika mkutano huu kwa kweli nimejifunza mambo mengi ambayo kimsingi yatanisaidia katika utekelezaji wa majukumu yangu wizarani, hususan katika masuala ya anuwai za jamii ikihusisha masuala ya ukimwi, masuala ya walemavu na masuala ya jinsia. Tumeweza kuona kuna umuhimu mkubwa wa kuweka rasilimali za kutosha katika masuala ya anuwai za jamii hususan masuala ya jinsia, lakini tumeweza kuona katika kuweka uhalali wa utekelezaji wa masuala haya kuna umuhimu wa kuwa na mwongozo. Kwa sasa hivi masuala ya jinsia hayana mwongozo. Kwa hiyo kikao hiki kime come up na miongoni mwa maazimio kwamba natakiwa kuwa na mwongozo utaongoza masuala mazima ya utekelezaji wa masuala ya jinsia mahala pa kazi. Kwa hiyo kupitia mwongozo huo utatusaidia kuanzisha madawati ya jinsia. Mwongozo huo utatusaidia kuweka rasilimali za kutosha, utatusaidia katika kufanya monitoring and evaluation, upimaji wa utekelezaji wa masuala haya ya jinsia. Kwa hiyo kimsingi ulikuwa ni mkutano muhimu sana na umekuja wakati muafaka.